Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia sababu Dorothy kujitosa kumvaa Samia Suluhu Hassan urais mwaka 2025, habari yake iko ukurasa wa 4. Katakata ya umeme inavyopasua kichwa, habari yake iko ukurasa wa 4. Na Chadema ni mwendo wa kuvua na nguo, na habari yao iko ukurasa wa 3. Na habari picha ikituonyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ezekiel Wenje, Tundu Lissu, Heche na Godbless Lema, habari yao iko ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Trafiki wafichua kiini cha rushwa, wadau wang'aka, habari iko ukurasa wa 3. Waiba gari kichanga, wazazi watupwa katika shimo la choo, habari iko ukurasa wa 7. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Mwanaspoti katakia michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Wasaudia waja kivingine kwa Mo Salah Liverpool, habari yao iko ukurasa wa 19. Winga mpya Dar es Salaam Yanga Afrika apewa mechi zake, habari iko ukurasa wa 4. Mtego wa MC Alger upo hapa, habari iko ukurasa wa 8. Na EPL kesho Jumamosi ni Arsenal versus Aston Villa, ni London Derby saa 2:30 usiku, habari yake iko ukurasa wa 21. Master Simba Sports Club wana jambo lao, habari iko ukurasa wa 22. Na bosi ni mimi Vyuma Kengoli Venus wa Bala, habari iko ukurasa wa 22. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe ukurasa za mbele wakituambia wafanyabiashara wadaka fursa SGR, watuma maombi TRC kusafirisha mizigo yao. Wajumbe 922 wasafirishwa kushiriki kikao cha Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 2. NMB yatuzwa kimataifa mwajiri kinara Tanzania, habari kwa ukurasa wa 20. Sehemu wa ACT Wazalendo au taka urais, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali yaipa mbinu TSN kuleta mabadiliko, habari kwa ukurasa wa 3. Vipimo vyathibitisha hakuna mamba Kagera, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, habari leo, gwiji la habari Tanzania wakituambia Simba Sports Club yatembeza bakuli kulipa kafu, habari kwa ukurasa wa 22. Ikalombo rasmi Dar es Salaam Yanga Afrika Baleke atemu, habari kwa ukurasa wa 22. Na BFT TPBRC kushirikiana kuboresha ngumi, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania yapata mchekea chani, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo, kurasa za mbele wenyewe wakituambia mchakato ujenzi bandari ya Kizimkazi waanza, habari kwa ukurasa wa 2. NMB yatoa tunzo ya mwajiri kinara Tanzania, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Mwinyi hatua Dodoma, ashiriki kikao cha baraza la mawaziri, habari yake iko ukurasa wa 3. UAE kushirikiana na SMZ kuimarisha sekta ya elimu, habari iko ukurasa wa 3. Na Hamas Israeli zafikia makubaliano, habari yao iko ukurasa wa 9. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yamtambulisha Jonathan Ikangalombo, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania yapangwa kundi B chani, habari iko ukurasa wa 22. Na Zanzibar Heroes yazidi kupongezwa, habari yao iko ukurasa wa 22. Uhuru wenyewe kurasa za mbele wakituambia wadau watakiwa kuelimisha wananchi uandikishaji wa daftari la mpiga kura, habari yake iko ukurasa wa 4. Mfuko wa nishati safi mbioni kuanzishwa, habari iko ukurasa wa 2. Karibuni Dodoma. JK wajumbe 600 wa Chama cha Mapinduzi CCM wasafiri na SGR kwenda Dodoma, habari yao iko ukurasa wa 4. Asiyechukua kitambulisho cha NIDA namba yake kufutwa, habari iko ukurasa wa 2. TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji, habari iko ukurasa wa 3. Uhuru kurasa za michezo na burudani wanakuambia Arsenal saluti England, habari iko ukurasa 22. Mabula arejea katika tennis, habari yake iko ukurasa 22. Taifa Stars yapewa mbinu kutikisa chani, habari iko ukurasa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika ubabe ubabe kesho, habari yake iko ukurasa wa 22. Madrid yampotezea Alexander Arnold, habari kwa ukurasa wa 22. Napoli ya mwania Rashford, habari kwa ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe ni 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kurasa za mbele za Majira wenyewe wakituambia NMB taasisi ya kwanza kutambuliwa nchini na taasisi ya Top Employers, the news is on page 8. Serikali yaahidi kuendelea ushirikiano na IMF, habari kwa ukurasa wa 3. Makubaliano ya Gaza yapongezwa kimataifa, habari yake iko ukurasa wa 17. Kiongozi wa ACT Wazalendo atangaza kuwania urais 2025, habari yake iko ukurasa wa 4. Samia aja na mkakati wa kukubaliana na ajali ni katika barabara ya Morogoro to Dodoma, aagiza kujengwa maegesho malori, kufungwa taa mji Dakawa kukaigwa, habari yake iko ukurasa wa 4. Dakawa na Kibaigwa, habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Kigogo mwingine ajitosa kumuunga mkono Lissu, habari iko ukurasa wa 3. TPA kufungua milango ya sekta binafsi fursa bandarini, habari iko ukurasa wa 4. Ni daraja na mbinu mpya uchukuaji wa vitambulisho, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika MS Aja do or die kesho kwa Mkapa, waahidi ushindi, kocha MC Aja aingia mchecheto, habari iko ukurasa wa 22. Fadlu ang'amua mfumo wa Constantine, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania yenye kurasa za mbele wanatuambia Tanzania kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia, lengo ni kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini, habari iko ukurasa wa 2. TBS yachunguza mafuta ya kupikia yanayodaiwa kuwa na sumu, habari yake iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, wapinzani wa Dar es Salaam Yanga Afrika wawasili Tanzania, habari yake iko ukurasa wa 22. Rais Mwinyi awazawadia milioni 50 Zanzibar Heroes, habari iko ukurasa wa 21. Mecky Junior wakati wa Tanzania, ongera rais wa TFF Karia, habari yake iko ukurasa wa 14. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wajumbe mkutano mkuu wamiminika kwa kasi jijini Dodoma, habari iko ukurasa wa 6. NEMC kanda kaskazini yaorodhesha mafanikio ya mikakati yake, habari iko ukurasa wa 4. Bajeti ya David Malinyi afurahisha vyama vya wafanyakazi, habari iko ukurasa wa 5. Mafuta ya kupikia yaleta kizaazaa, watu 204 waugua magonjwa ya ngozi. DC Temeke anasa madumu mengine 99 yakisubiri kuingizwa sokoni, habari yake iko ukurasa wa 5. Kambi ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu waendelea kuparurana kwa vijembe, habari iko ukurasa wa 3. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatuambia Yaya Mbegu hatua mashujaa, habari iko ukurasa wa 15. Wasanii wanaogesha mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma, habari iko ukurasa wa 4. Nyota Dar es Salaam Yanga Afrika stop kafu kisa kakipiga AS Vita, habari yake iko ukurasa wa 14. Na Singida Black Stars ya mnasa aliyeshindwa na Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Uelekewe ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia jina hadharani kesho mkutano mkuu kuamua ni mrithi wa Abraham Kinana, habari yako iko ukurasa wa 2. Mtaa wagubikwa kwa wizi wa mifugo, habari iko ukurasa wa 4. Uelekeo katika michezo na burudani, Eto'o amwagia maua mke wake, habari yake iko ukurasa wa 22. Tanzania yaangukia kundi B chani 2024, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Afrika ni wiki ya maamuzi. Msimbazi wataka kuongoza kundi, wanajangwani waisaka robo fainali, habari yao iko ukurasa wa 22. Dira ya Mtanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kizaazaa mafuta ya ajabu Temeke, habari iko ukurasa wa 4. ACT kumwenza kumchangamkia Dorothy Semu ajipima ubavu na Zitto kabla ya kiutaka urais, habari iko ukurasa wa 21. Ezekiel Wenje ajibu mashambulizi ya God Bless Lema, habari iko ukurasa wa 2. Dira ya Mtanzania katika michezo na burudani, Medo awaita nyota wake kambini, habari iko ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika kesho ni ushindi tu, habari iko ukurasa wa 22. Kocha Fadlu atangaza kuongoza kundi, habari iko ukurasa wa 22. Wasanii watu wa jijini Dodoma kuwaburudisha wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 22. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia NEC yaonya viongozi wa siasa kutoingilia daftari, habari iko ukurasa wa 2. TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji, habari iko ukurasa wa 3.
Dodoma kumechangamka, habari yao iko ukurasa wa 4. Tundu Lissu na Freeman Mbowe wapeleka ujumbe uchaguzi Bawacha, habari iko ukurasa wa 4. NMB ya kwanza kutambulisha mwajiri kinara wa Top Employers, the news on page 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yawaita mashabiki kwa Mkapa kesho, habari yao iko ukurasa wa 22. Wasanii watu wa Dodoma kunogesha mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 22. Singida ya mnasa George Poko, habari yao iko ukurasa wa 22. Banda anataka kurejesha namba Stars, habari iko ukurasa wa 21. Ikangalobo atambulishwa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. The Citizen ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wenyewe wakituambia how internet boom is changing Tanzania digital landscape, the news is on page 2. ACT leaders challenge Samia Suluhu Hassan for presidential in 2025 election. Zanzibar News. Zanzibar says tourism on the rise despite as insurance changes, the news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.